Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Ayra Starr. Video bado ni nyingi na mimi kama nilivyokuambia kwamba nakusogezea leo video zote za Zuchu pamoja na Ayra Starr siku ya jana huko Zanzibar. Walipokuwa huko Zanzibar, na hapa wamekaa wanapigapiga story ufukweni mwa bahari. Huyu akasema kwamba heri wewe Zuchu, unaweza chapa umbea kwa Kiingereza. Kwa sababu kwamba sitaki dhambi mie, wacha tu nisiseme. Kwa sababu kwamba wengine struggle is real. Kwa sababu kwamba si useme tu Wasafi presenters huwezi kwamba si useme tu Wasafi presenters huwezi pigwa. Huyu akasema pia kwamba tukianza na bosi wao Kiingereza kwake ni shida. Huyu akaja akasema pia kwamba tena English ni academic English, sio Kiingereza cha barabarani. Kwa sababu kwamba jamani, hebu muangalie vidole vya PC yenu ya Kizanzibari vilivyo. Kwa sababu kwamba Mungu ndo akamuumba hivyo. Kwa sababu kwamba nimeangalia, yani umeangalia hadi vidole. Kwa sababu kwamba na kuna pesa kukuliko. Kwa sababu kwamba Watanzania mmezoea kukosoa uumbaji wa Mungu sana. Kwa sababu kwamba unamkosoa na hauna chochote ulichomzidi, inaumiza sana. Kwa sababu kwamba that Nigerian baby is bigger than your village people. Anasema that Priscilla Ojo sister, kwamba that is Priscilla Ojo sister from Nigeria. Sasa kwamba wewe hauna shida na vidole vya Ayra, wewe hauna shida na vidole vya Ayra Starr na ushamba wako, na anasema kwamba ni ushamba wako tu. Ona profile yako ukilamba viatu vya wazungu Marekani na kuosha vyombo unajifanya heavy. Hapa anasemaje huyo? Anasema kwamba admini mtagi huyo alokaa na Zuchu. Huyo akasema pia kwamba huyo ni rafiki wa Zuchu anaitwa Fatuma. Akaunti yake ipo private. Huyo akaja akasema kwamba anaitwa Fatuma Suhail. Huyo akaja akasema huyo anaitwa Fatuma kama ulikuwa hujui. Huyo akaja akasema kwamba ni mrembo kuliko wote hapo. Huyu akaja akasema kwamba ni hatari. Sasa kwamba hongera sana boss Zuchu. Anasema kwamba umekutana na Ayra Starr. Kwa sababu kwamba lakini hapo ni umbea tu wanaopiga ila wanawake. Akasema pia kwamba Allah kujalie ufike mbali Zuchu wetu. We love you so much Zuchu Queen. Zuchu ni level zingine kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba wow, anasema kwamba naona poa kuangalia kama unampenda Zuchu, kuacha majungu, gonga like hapa. Gospel Queens, kwa sababu kwamba I would love to hear the Gospel Queens. Pia akasema pia kwamba I love these girls, kwamba I love this girl, she's so very confident. Anasema yeye ndiyo ana dominate hiyo conversation yao. Kwa sababu kwamba Zuchu mbea jamani, kwa sababu kwamba good idea, another step, another level. Congratulations Zuchu. Jamani, na umbea mnapiga juu. Sasa kwamba Ayra na vidole kama tangawizi au nimeona peke yangu? Aliyeona vidole vya Ayra Starr aja comment hapa. Kasa kwamba Ayra the big fish. Kwa sababu kwamba ma ex wa Simba wanatamani kufa huko alipo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba huyo bouncer jamani amechoka kusimama, nyinyi hata hamumjali mnapiga tu story. Akasema kwamba Zuchu kiherehere chote cha kuongea nikajua kwamba kiherehere chote cha kuongea nikajua anataka tu kutuoshea Watanzania. Kwa sababu kwamba miguu tofauti na sura tofauti. Kwa sababu kwamba Zuchu Ayra Starr, kwa sababu kwamba inatengenezwa bonge la nyimbo hapo. Kwa sababu kwamba Zuchu enjoy my baby girls. Huyu akaja akasema pia kwamba maskini bodyguard anatia huruma, kwa sababu kwamba ila vidole vya Ayra Starr bwana. Huyu akasema pia kwamba mimi mnipe huyo mweupe hapo nyuma yenu. Anasema kwamba yuko busy na mambo yake. Sema Zuchu bwana ni muongo, cheki anavyo wafunga kamba. Huyu akasema pia kwamba bodyguard ni mateso tu. Kwa sababu kwamba nani kaona vidole vya Ayra Starr? Sijui kafanya vidole vyake bwana Ayra Starr vimekuwa ni gumzo sana. Huyu akaja akasema happiness killing me, my two queens in one space. Huyu akaja akasema pia kwamba please tell me we are having this collaboration soon this year.
Huyu akaja akasema pia kwamba piga kazi mama, anasema kwamba achana na kina Lokole. Kwa sababu kwamba hapo ilitakiwa ipigwe ngoma ya chapati. Huyu akaja akasema Zuchu to the next level, anasema kwamba let work speaks. Huyu akaja akasema kwamba jana tu alikuwa na lialia, leo kavaa suruali na kwamba jana tu alikuwa na lialia, leo kavaa suruali la Nasibu. Kama uamini kaangalia video ya Nasibu, nenda kamwambie. Huyu akaja akasema kwamba I don't why I'm just smiling. I don't why I'm just smiling. Akasema pia kwamba kwa nini Ayra Starr unifanye nichungulie pazia lililokuziba wakati unakata mauno. Akasema pia kwamba okay, anasema kwamba ZUCHU haujui Kiingereza. Anasema Zuchu hajui Kiingereza, msikilizeni vizuri. Zuchu wangu ananitoa machozi mimi jamani, piga kazi, achana na shoga yule. Yakasema kwamba piga kazi mama, achana nao, tunakusubiria tu collaboration kwenu. Yakasema pia kwamba ndo huyo kweli Ayra Starr, miguu kama ya Asaka ya Isaka Boka kabisa, yani apewe no hizi ndio maana gani? Kwa sababu kwamba uvaaji wa Zuchu na kilebo kwenye hooks ya suruali sijui kasahau kukitoa. Huyu akaja akasema pia kwamba nimesikia Mnigeria anaongea Kiswahili. Yakasema kwamba Ayra Starr kumbe amekomaa hivi. Kwa sababu kwamba ujue nilikuwa najishangaa kwa nini nimerudia mara 50. Na anasema kuiangalia hii video. Huyu akaja akasema pia kwamba mwenzie kavaa vizuri, yeye na huo msurupwete wake ka. Huyu akaja akasema kwamba ni wake. Anasema kwamba haya kamenye viazi huko. Anasema kwamba hebu tupishe hapa na ujuaji wa Insta. Kwa sababu kwamba huyo mwenzie kavaa vizuri wapi, anatembea kama amebemendwa.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.